Lakini wewe unaamini aliambiwa hivyo. Lakini kuna vile inamaanisha kifumbo. Wewe nikikwambia hivyo hautaelewa kwa sababu wewe si wa roho.
Nitaelewa tu kwa sababu hata mimi na roho, si mimi nimeumbwa na Mwenyezi Mungu.
Hapana, wewe si
Kwani wewe na mimi tumeumbwa na Mwenyezi Mungu.
hapana. Yule nikipata yule mwenzangu ambaye anaongozwa na roho wa Mungu atapata kuelewa na mueleza.
Kwa nini
Lakini kwa sababu wewe si wa roho hautaelewa ta.
unajuaje mimi si wa roho?
Najua maandiko inasema kwamba ukisoma Mathayo 7:15 inasema na mtawajua kwa nini za kupatilizwa zimekuja, siku za kulipa zimefika.
Asante.
Israeli atayajua hayo. Huyo nabii ni mpumbavu, huyo mtu mwenye roho ana wazimu.
Juma la nini?
Hapana, hapana. Sasa wewe
Tuko duniani kulingania dini
Ya Uislamu kwa walo duniani.
Tuwafunze mema yaliyo kitabuni.
إني أحب محمدا والله خير شاهدا.
الله أكبر. لا إله إلا الله.
إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه.
Asante bro. Mwenyezi Mungu akijalia kesho tuonane, sawa?
Sasa hata mimi nimefurahia kunipea hiyo mahojiano, ni mazuri sana. Asante sana.
Shukran, karibu. Hebu tuambie unaitwa nani? Mimi najua ushasikia jina langu, naitwa Ramadhani.
Mimi naitwa Juma.
Juma, wewe ni mtu wa dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Uko na swali kuwauliza Waislamu siku ya leo?
Sina swali. Sina swali. Niko sawa kabisa.
Mimi niko na swali kwako.
Haina shida. Hata swali ni kama nitaweza kujibu sawa.
Unampenda Mungu?
Kabisa nampenda Mungu.
Ni wangapi?
Mungu ni mmoja.
Na huyo Mungu mmoja, kama unampenda, umewahi kumwabudu vile inavyotakikaniwa? Wewe unamwabudu vipi?
Namwabudu kulingana vile inatakikana, namwabudu katika roho na kweli.
Aje?
Hivyo namwabudu kulingana vile mimi najua katika roho na kweli. Kumwabudu Mungu, unaweza mwabudu kuna mahali inategemea unamwabudia wapi. Kuna watu wamezoea unaweza mwabudu Mungu ukiwa umepiga magoti, unainama, unasujudu. Mimi naweza mwabudu Mungu kulingana hali ambayo niko.
Nimesikia umesema kusujudu. Nini maana ya kusujudu?
Maana kusujudu ni hali ya kunyenyekea. Ama ni hali ya kunyenyekea, hali ya kupiga magoti, yani kama hali ya kunyenyekea.
Biblia inasema kusujudu maana yake ni upige magoti uteremshe, Ni upige magoti uteremshe uso wako mpaka nchi sakafuni, unaweka paji lako la uso chini, hiyo ndio inaitwa kusujudu.
Hiyo.
Hivyo unaamini hivyo?
Hiyo pia ni mzuri, hali ya kunyenyekea ni ufanye hivyo, si mbaya, haiwezi kuwa dhambi. Hiyo ni hali ya kunyenyekea. Hata Kristo mwenyewe alikuwa, yeye mwana wa Mungu alikuwa anaabudu hivyo.
Ati mwana wa nani?
Mwana wa Mungu Yesu Kristo.
Kabla tujaenda hapo kwa mwana wa Mungu. Kwa hivyo unaamini kwamba Yesu alikuwa na sujudu? Wewe kanisani mnasujudu?
Inategemea, inalingana vile mtu ana hali ya nyako. Si lazima upeleke kichwa chini.
Hiyo sio lazima. Imeandikwa wapi kwamba sio lazima?
Ni kulingana vile unafanya kulingana vile umefunzwa. Mtu anafanya kulingana vile amefunzwa na baba na mwalimu wake.
Mwalimu wako ni nani? Mimi ama Yesu?
Nani huyo?
Kati yangu mimi na Yesu nani mwalimu mzuri?
Roho Mtakatifu. Ndio mwalimu sio.
Nimeuliza mimi, unajua mimi hapa mwalimu na kuna Yesu. Kati ya mimi na Yesu utamfuata nani?
Yesu Kristo.
Hebu fungua Mathayo 4:10. 4:10 Mathayo.
Mathayo 4:10.
Biblia unayo mkononi, fungua.
Mathayo 4:10. Mathayo 4.
Aya, Mathayo 4:10 nisome. Inasema hivi. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Yesu anasema imeandikwa. Kwa hivyo hata kabla Yesu kuja ilikuwa katika maandishi, sawa?
Ilikuwa katika maandiko,
Ya kwamba
umsujudie Bwana Mungu yeye peke yake.
ukisujudu ufanyeje?
Kulingana nimesoma neno hapa, ni kulingana neno inasema ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Hebu rudia tena pole pole tu. Kwa hivyo kwanza unasujudu, kisha unafanya nini?
Na muabudu
Na ukiabudu unaabudu wangapi?
mmoja, Mungu mmoja,
Yesu aliabudu.
Mungu mmoja.
Asante. Kama Yesu anasema tusujudu, Biblia inasema kusujudu, tusujudu vipi?
Kulingana na Biblia. Si hapa kulingana neno amesema yeye anasema maandiko inasema tusujudu tukiabudu Mungu peke yake.
Na wewe ukienda kanisani huko mnachanganyikana wanaume na wanawake?
Sasa hiyo hatuwezi ongelea hiyo kwa sababu hatuko hapa kwa sababu ya hiyo.
Nauliza tu swali.
Tunakwambia tuko hapa kulingana kuna kulingana vile mtu unamkwambia mtu anafanya kulingana vile amefunzwa na mwalimu wake.
Na mwalimu mzuri hapa tumeona ni Yesu, sawa?
Na hata mkutano wa Yesu Kristo mwenyewe alipokuwa mkutano ulikuwa umechanganyika. Ulikuwa wanawake na kwa wanaume walikuwa wote na walikuwa wamechanganyika.
Ndani ya nyumba, katika sinagogi,
Mahali popote hata kama sinagogi hata ndani kwa kifunza alipokuwa anafunza walikuwa mchanganyiko.
wakati wa kusujudu.
Walikuwa mchanganyiko kila mtu kulingana mikutano zake yote ile walikuwa mchanganyiko.
Hatukatai hata mikutano ya Waislamu kuna wanawake na wanaume. Swali langu ni je, unajua kuchanganya kama vile mahindi na maharagwe, yani githeri. Si unajua githeri? Nyoyo.
Ni hiyo ndio.
Hivyo ndo nakusudia mimi. Sio kwamba ati wanawake ni wabaya. Kukaa msikitini ama kuwa na wanaume sio vibaya. Mimi nasema wewe hapa Juma, huyu Jenny, huyu hapa James, Magdalena, yani hivi.
Yani wamekaa
Umenielewa?
nimekuelewa kukaa kwa nimekwambia yani kukaa pamoja inamaanisha huyo msichana, huyo mwanaume, huyo. Mimi sione kama ni mbaya upande wangu.
Hebu tuone katika kitabu cha Nyakati wa Pili 7:3 tuone kama ni vizuri. Kama itakuwa vizuri. Alafu unaona wewe ni pastor.
Acha tusome.
Au ndo unajifunza polepole?
Haina shida, aliye ndani mwangu ni mwalimu tayari. Yesu Kristo, ukimkiri Yesu Kristo kwa mwokozi wa maisha yako na umruhusu akae ndani mwako, yeye ni mwalimu, atakufundisha yote.
Na sasa amekufundisha kwamba unatakiwa ufanye nini?
Najua. Najua.
Twende kwenye andiko. Nyakati wa Pili 7:3.
Acha tafuta tuone. Nyakati wangapi?
Wa pili
7.
3.
Aya, tasome nasema hivi. Wakatazama wana wa Israeli wote, uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwepo juu ya nyumba, wakasujudu kifulifuli. Hata ulipokuwepo juu ya nyumba, wakasujudu kifulifuli hata inji sakafuni. Wakaabudu, wakamshukuru Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Wakati huu wanaabudu wakisema maneno haya kwamba fadhili za Mwenyezi Mungu ni za milele. Nyuso zao ziko wapi?
Sasa mimi siwezi nikajua kwa sababu tuko tofauti kulingana vile mimi naabudu. Siwezi
Sio wewe, hao
hao na kina nani hao?
tuliosoma habari zao walikuwa nyuso zao ziko wapi wakati wanaabudu? Rudia andiko tena.
Turudia andiko. Wakatazama wana wa Israeli wote, uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana Utukufu wa Bwana ulipokuwepo juu ya nyumba, wakasujudu kifulifuli hata inji sakafuni.
Hata nchi sakafuni ni wapi?
Sakafuni. Chini.
Na uso umewekwa wapi?
Chini.
Kwa hivyo kusujudu kimaandiko lazima uweke uso wapi?
Chini.
Umewahi kusujudu kanisani?
Siwezi sema yai sujudu, sija inategemea, inalingana.
Sio kulingana. Umewahi kusujudu ndio au la?
Unajua kulingana vile nimejua kanisa, mimi mwenyewe ni kanisa. Mimi mwenyewe ni kanisa.
Nasema jengo, sitaki roho.
So ungesema jengo, mimi mwenyewe ukisema kanisa, mimi mwenyewe ni kanisa.
Mtu akisubiri, wewe Juma, wewe unajifanya mjanja sana.
Hata kwa
Hivi mtu akikuuliza umeenda kanisani, unamjibu vipi?
Na majibu kanisani zaidi ni kanisani, ndio majibu ni kanisani. Anafaa niulize nimeenda katika pale jengo kushiriki. Pale nimeenda kushiriki. Lakini kanisa ni mimi mwenyewe nika hapa.
Andiko kwamba wewe ni kanisa. Andiko kwamba wewe ni kanisa liko wapi?
Nini yo?
Andiko kuthibitisha kwamba Juma ni kanisa.
Andiko. Mimi najua mimi ni hekalu la Bwana.
Hatuongei mambo ya hekalu, tunaongea mambo ya kanisa. Wewe ni kanisa ama ni hekalu?
Mimi ni hekalu na kanisa hakuna tofauti.
Kuna tofauti kubwa sana.
Hekalu, kanisa na nyumba ya Mungu.
Kuna tofauti. Hebu nenda Ufunuo 11:1 ujue hekalu na kanisa ni tofauti.
Ufunuo 11.
Moja.
Ufunuo ngapi?
11:1 Ufunuo. Juma ni hekalu.
Hekalu Ufunuo ngapi?
Ufunuo 11:1. 11:1.
Unasema 10 na ngapi?
11.
Inasema hivi, nitasoma. Na baada ya siku hizo tatu na nusu.
1.
11 ama 1 1.
11:1.
Oh. Nikapewa mwanzi kama fimbo. Na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu na hao wasujuduo humo.
Hasa huyu anayepewa mwanzi kama fimbo anaambiwa akalipime hekalu. Wewe roho yako inapimwaje wewe?
Unajua neno la Mungu ni fumbo. Hauwezi lifumbua kwa kimwili, hauwezi soma vile unataka. Ni lazima uongozwe na Roho wa Mungu.
Haya, wewe unayeongozwa na roho, huyu amepewa mwanzi kama fimbo akalipime nini?
Sasa unajua maandiko inasema cha roho ni cha roho, cha mwili cha mwili. Kwa sababu wewe si wa roho, ni kueleza hutaelewa.
Haya maneno unayasoma kimwili ama kiroho?
Haya maneno. Haya maneno nayasoma kimwili, lakini naitafsiri kwa roho.
Sasa soma kimwili alafu tafsiri kiroho.
Vile nimesoma hivyo, nimesoma kimwili hivyo. Lakini wewe unaamini aliambiwa hivyo. Lakini kuna vile inamaanisha kifumbo. Wewe nikikwambia hivyo hautaelewa kwa sababu wewe si wa roho.
Nitaelewa tu kwa sababu hata mimi na roho, si mimi nimeumbwa na Mwenyezi Mungu.
Hapana, wewe si wa
Kwani wewe na mimi tumeumbwa na Mwenyezi Mungu.
Hapana. Yule nikipata yule mwenzangu ambaye anaongozwa na roho wa Mungu atapata kuelewa na mueleza.
Kwa nini
Lakini kwa sababu wewe si wa roho hautaelewa ta.
unajuaje mimi si wa roho?
Najua maandiko inasema kwamba ukisoma Mathayo 7:15 inasema na mtawajua kwa nini? Kwa matunda yao. Mimi kulingana matunda ni yale kulingana vile huko na kuona wewe si wa roho.
Kivipi?
Kulingana
Maana waona ni jaji na umeambiwa do not judge.
sijakujaje kwa sababu na kulingana na vile matendo yako na kulingana vile unakaa, haukai wa roho.
Mtu wa roho anakaaje?
Mtu wa roho. Wewe kulingana vile wewe umesoma kimwili ndio wewe unasema nini, lakini mtu wa roho ni wa roho, wa mwili ni wa mwili. Ona hatutapatana kwa ile neno.
Unanichanganya.
Wewe
Wewe kwa kutazama hivi unaona kwamba Ramadhani ni mtu wa mwili si wa roho. Lakini kabla hatujaendelea na roho na mwili na nini, andiko limesema ndani ya hekalu kuna watu wanafanya nini?
ni kabla hapo najua unaruka tujamaliza. Nataka
Rudia andiko, sijaruka, rudia andiko tumalize hapa.
ni hivi sasa, kabla ya andiko kwanza nataka naomba pia niulize swali.
Ningependa tumalize andiko alafu tuhame.
Kwa sababu ya muda nataka niulize swali. Jo, tukiendelea hivi kama hajauliza swali, labda huenda tukakataa kuelewana. Nyinyi mnaamini Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu wako? Kama Waislamu mnaamini yako?
Yupo. Yupo.
Ni sawa. Kama mnaamini yako ni sawa.
Acha nikupe andiko kwanza. Qur'ani.
Hapo ni Ngoja nimekuuliza kwa sababu nimekutana ndugu wengi wanasema watambui Roho Mtakatifu.
Acha nikupe maandiko.
Hawatambui kitu kama hiyo.
Watu wa dini gani hao?
Waislamu Kuna wale ndugu ambao wamekutana nao wanapinga, wanasema hakuna kitu kama hiyo. Na kama umesema hako ni mzuri.
Sasa situulize Qurani, maana Muislamu dira yake ni Qurani. Hapa ndo tunapata divine guidance. Na sababu unajua kusoma.
Utasoma tu, soma tu.
Oh. Oh, hutaki kusoma Qurani?
Sasa sitaki. Soma, kuna vile niko nakwambia, kuna hali niko, soma tu nitasikia.
Oh, kuna hali huko.
Soma huo ndugu wengine pia.
Ah, mi nishakuelewa. Kuna hali huko.
Kama umeelewa
Aya, inasema bismillahir rahmanir rahim. Na kwa hakika tulimpa Musa kitabu na tukawafuatisha mitume wengine baada yake. Na tukampa Isa, yani Yesu, mwana wa Mariamu, hoja zilizo wazi, zilizo waziwazi, na tukamtia nguvu kwa Roho Mtakatifu, yani Jibril. Basi nyinyi Mayahudi kazi yenu ndiyo hii, ndiyo hii tu. Kila wakikufikieni mitume kwa yale yasiyopenda nafsi zenu, mlijivuna kundi moja mkalikadhibisha na kundi jingine mkaliua. Kwa hivyo hapa tunaambiwa Musa alipewa kitabu na Mwenyezi Mungu akafuatisha mitume wengine baada yake kama kina Yoshua mwana wa Nuni ama Yusha bin Nun, na wengine wengi wametajwa, kina Daudi, kina Suleimani, kina Elia, kina Elias, mpaka amekuja Zakaria, Yohana, Yesu.
Kafatisha vitu vingine. Elia.
Kisha nasema na tukamtia Isa bin Mariam ama Yesu mwana wa Mariamu nguvu kwa Roho.
Mtakatifu.
Kwa hivyo Qur'ani inatambua nani?
Inamtambua Roho Mtakatifu.
Na wewe uko na roho ndani yako.
Lazima nikuwe na wakati unaokoka, mtu unaokoka. Lazima hiyo ni kitu cha kwanza, lazima Roho wa Mungu anakaa ndani mwako. Yeye ndio mwalimu wako, anakufunza, anielekeza.
Sasa wewe, hebu tuulize hii Biblia kidogo, lete nikupe andiko moja hapa kwenye Hosea 9:7 nafikiri. Hebu nifungulie Hosea. Maana roho ni wengi.
Kuna roho, kuna Roho Mtakatifu, kuna Roho wa Mungu na kuna roho zingine ambazo zitokana na Mungu.
Hebu fungua Hosea kwanza. Acha afungue Hosea tuone huyo roho ambaye ako na Juma ndiye yule mtakatifu aliyetiwa kwa Nabii Isa au ana roho wake. Acha maandiko yaseme.
Nimesema Hosea
Hosea. Hosea ni huko.
sana.
Twende tu kabisa. Twende kabisa. Twende kabisa. Hosea ni vile vitabu vidogo vidogo hapo. Pita Yeremia, pita pita.
Iko mbele ya Yeremia. Bwana, Biblia smart sana.
Twende kabisa. Ha?
Hii Biblia smart sana. Nimeitafuta hii.
Eh. Ya Biblia ni smart. Ya hata ukiangalilia hapa utaona tu Hosea.
Hosea ngapi?
Hosea, hebu enda 9.
Ha? Mstari wa ngapi?
Wa 7 inasemaje?
Kuanzia mstari wa 7. Inasema hivi: siku za kupatilizwa zimekuja, siku za kulipa zimefika, zimefika Israeli.
Rudia polepole tu.
Nasema hivi 7. Nasema hivi: siku za kupatilizwa zimekuja, siku za kulipa.
Siku za kupatiliza zimekuja. Siku za kulipwa
Nasema ni kupatilizwa ama si ndio?
pali unaweka koma. Kama hakuna koma usiweke koma.
Siku za kupatilizwa zimekuja, siku za kulipa zimefika.
Asante.
Israeli atayajua hayo. Huyo nabii ni mpumbavu, huyo mtu mwenye roho ana wazimu.
Juma la nini?
Hapana, hapana. Sasa wewe si mimi.
Ngoja. Nani huyo mtu mwenye roho
Nisikia Bible imesema ako na wazimu.
ni mimi ama ni Biblia?
Ni Biblia.
Sasa nimekwambia, ndio nimekwambia cha roho ni cha roho, cha mwili cha mwili.
Juma una nini wewe? Mimi sikatai, mimi niko mwilini.
Ndio nakwambia ukiwa mwilini na mimi niko kwa roho, hata pata lazima labda ni lazima ni lazima kwanza nikubatize kwa jina la Yesu Kristo. Hapo ndo utakuwa na roho na tutapata kuelewana. Lakini wewe katika mwili hutaelewa.
Sawa. Tutakuja kwa mwili. Wewe una nini?
Nini hiyo?
Mimi ni wa mwili na wewe?
Mimi ni wa roho.
Kwa hivyo ndani yako una nini?
Nina Roho Mtakatifu.
Biblia inasema huyo mtu ambaye ana roho ana nini?
So unaona haujaelewa swali, haujaelewa.
So andiko limesemaje?
Ndio nimekuambia haujaelewa vile nasema neno.
Nirudie nisome nielewe.
Ama usome
Nisome tena nielewe.
imekuwa mstari wangapi? Imekuwa 9, imekuwa 9:7.
9:7.
Siku za kupatilizwa zimekuja, siku za kulipa zimefika. Israeli atayajua hayo. Huyo nabii ni mpumbavu. Huyo mtu mwenye roho ana wazimu.
Huyo mtu mwenye nini?
Roho.
Ana nini?
Sasa na tumalize kwanza, nimalizie ndio uelewe.
Ndio tunaenda kumaliza. Ana nini?
Biblia hawezi soma neno moja alafu na bado lazima kwanza umalizie. Tusome mpaka mahali kwa koma.
Maliza. Maliza.
Mahali imeweka koma.
Full stop.
Mahali kuna full, ndio hiyo full stop. Sasa hata itabidi nianze tena. Siku za kupatilizwa zimekuja. Siku za kulipa zimefika. Israeli atayajua hayo. Nabii ni mpumbavu. Huyo mtu mwenye roho ana wazimu, kwa sababu ya wingi wa uovu wako na kwa sababu uadui umekuwa mkubwa. Ifre hapo. Umeelewa sasa?
Lakini andiko linasema hapo mbele kwamba huyo mtu mwenye roho ana nini?
Inategemea roho gani ana wazimu.
Neno kutegemea haliko. Huyo mtu mwenye roho.
Ana wazimu. Ana wazimu.
Sawa, tuache, sawa.
Sasa ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Sawa, limeeleweka. Huyo mtu mwenye roho kama Juma ana wazimu.
Maandiko inanena Mungu, ngoja kwanza.
Sasa Juma, mimi nakugeuzia kibao kwa sababu unaniambia ni mtu wa roho, na mimi nataka nikutoe huko kwenye roho, kwenye wazimu, uje kwenye mwili. Paulo anasemaje katika Rumi 7:14?
Ngoja kama hujaenda hapo. Neno la Mungu linasema kwamba, neno la Mungu linasema kwamba, na neno la Mungu usiongeze na usiondoe. Mbona wewe unaongeza hapo, unaweka Juma hapa? Na Juma hajatajwa hapa.
Mimi ndio ulikuwa unaongeza ukisema kwamba
Si Juma alikuwa anaambia, si Juma alikuwa anaambiwa hapa.
nimesema ni nani?
Inategemea neno alikuwa anaambia nani? Maana si mimi.
Sawa.
Lakini ukisema ni mimi unaongezea.
Sasa mimi na wewe nani wa roho?
Nani huyo? Mimi nimekuambia hiyo umeongeza. Ukiongeza mimi hapo,
Tusiongeze maandiko kando. Mimi na wewe nani wa roho?
atumaliza hapo.
Haya, mimi na wewe nani wa mwili?
Atumaliza hapo.
7:14 Rumi. Leo Juma, twende, tutaenda, tutarudi tu, hakuna shida.
Ni kabla tujaenda Warumi, ngoja kwanza.
Fungua tu Warumi kwanza.
Sawa. Wakati bado masaa bado nataka tuelewane kitu moja. Tunajifunza ama
Tunajifunza.
Tunajifunza au umekuja hoja, kuna tofauti ya kupinga.
Unajua hilo andiko
Na maandiko inasema hiyo Warumi, kabla sijaenda hapo, Warumi 14 kuanzia 1 hadi nasema, na usimhukumu mtu wa imani. Usihukumu mtu.
kama vile umenihukumu kwamba mimi ni wa mwili.
Ngoja kwanza. Kulingana matunda, kulingana matunda.
Ona ni hukumu.
Matunda yenyewe yanaashiria wewe ni nani. Mimi utanitambua nikihubiri injili utajua mimi ni nani. Na kulingana unavyo umevaa kilemba. Kuvaa kilemba kwako, ngoja kwanza. Mimi Kristo, dini inatuambia mimi siwezi kuhubiri injili nilikuwa nimevaa kofia. Naona? Lakini wewe kwa sababu siwezi sema ati kuvaa kofia ni mbaya kwako. Wewe umefunzwa hivyo. Na mimi maandiko yananiambia hivi. Unaona?
Tutakuja, nitakuonyesha kwa nini.
Sasa mimi tofauti, wewe ni Mkristo na mimi ni Mkristo na wewe ni Muislamu. Sasa inakuwa vigumu sana, wewe una support upande huu na mimi na support upande huu.
Juma unajitetea sana.
Sijitetei, tuseme hivi.
Twende Warumi.
Sisi wote ni wa Mungu na tunamwabudu Mungu mmoja.
Asante. Asante. Nafurahi kuona hivyo.
Haitupasi kuleta chuki. Oh, nyinyi mnamwabudu Yesu Kristo na mimi kabla tukiendelea, mimi namwamini Yesu Kristo 100%, 100%, na yeye ni Bwana.
Hata mimi naamini kwamba yeye ni, unajua ukisema Bwana pia lazima uspecify ni Bwana ya nani.
Unamwamini yeye ni Bwana? Yesu ni Bwana.
Na mimi pia ni Bwana. Unajua nina mke ananiita Bwana wangu.
Wewe ni Bwana, lakini Yesu ni Bwana. Wewe ni Bwana, lakini Yesu ni Bwana.
Ni sawa wote.
Na maandiko inasema ukisoma Yohana 14, Yohana 14. Ni kabla wewe nimesoma yako sana. Wacha mimi nami nisome yangu pia. Kwa sababu mimi nimesoma yako sana. Alafu ndio niende kwa
Naomba tumalize 7:14 Rumi, alafu nitolee yako sasa.
Warumi.
7:14.
Tasoma.
Najua ameniambia mimi ni mtu wa mwili, wewe ni mtu wa roho.
Hapana, si hivyo, sijasema wewe ni mwenye dhambi. Hata mimi mwenye dhambi. Na sijasema nini, sijasema ati nini ja hukumu wewe ni mbamba nini.
Mimi sijasema.
Na hakuna siku mimi nitasema wewe unaabudu shetani ama nini. Ikiwa unamwabudu Mungu, Mungu muumba nchi na mbingu, ni sawa. Si ni kweli?
Asante, asante kabisa.
Na hata mimi namwabudu huyo Mungu, si mwabudu mwanadamu. Nafaa tukubaliane kwanza. Unajua wewe utakuja na nia yako kuniambia mimi namwabudu mwanadamu.
Siwezi unajua angoja kwanza.
Yesu, mimi nasoma hii. Ngoja.
Twende Warumi tusichanganye mambo mengi.
Mimi ninasoma hii. Wewe unasoma Qurani. Na Qurani na hii fanani.
Sasa itakuwa tofauti.
Twende Warumi kwanza.
Yule mtu anayesoma Kiingereza,
Twende Warumi. Unajua unaongea sana sasa.
yule mtu wa Kiingereza na wa science hawezi elewana. Itakuwa shida.
Hiyo saa siwezi kusoma bila Kiingereza sababu maneno mengi ni ya Kiingereza.
Sawa, sawa. Itakuwa ngumu sana yule mtu anayesoma.
Neno lenyewe sayansi sasa unaona bado unaliandika Kiingereza Kiingereza, sio Kiswahili Kiswahili.
Sawa. Sasa unaona inakuwa ngumu sasa. Umesema nikusomee gani?
Warumi 7:14. Unajitetea kwani umefanya nini?
Sijitetei. Sijitetei.
Umesikia yule mtu mwenye roho yule ukaanza kuongea sana.
Hapo kuna yule alikuwa anaambiwa, walikuwa
Sawa, sio wewe, sio Juma. Huyo ni mwingine huyo.
ndio hiyo.
Huyo mwingine ako mbali huko, Warumi 7:14.
Umesoma Warumi? Warumi 7:14.
Hilo andiko hilo limekaa vibaya hilo.
Tasoma tu. Hatuwezi kosana. Unajua watu wengi imeleta shida mingi sana hadi Muislamu anaona Mkristo anaona anaabudu shetani. Muislamu, ngoja kwanza.
Ni makosa.
Mkristo anasema Muislamu anaabudu shetani. Na Muislamu naye anasema Mkristo anaabudu shetani. Sasa inakuwa hii ni mama na maandiko yanasema mtu kama huyu ni mtu mpumbavu. Mtu mpumbavu.
Sasa ndio maana mimi nimekuja, Muislamu na Mkristo wanazungumza kwa urafiki bila kutukanana, bila kukejeliana, wanasoma maandiko tu, sawa?
Ni mzuri.
Tusome 7:14 Rumi.
Lakini hiyo ndio mimi nachukia. Mimi napenda.
Haya.
Mimi hakuna siku mimi nitasema. Kama nilikuwa nasema kitambo kama sijaokoka, lakini wakati nimeokoka nimekuja kujua. Hakuna siku nitasema ati huyu anaabudu shetani. Huyu anaabudu.
Hilo andiko la Hosea hilo limekutia chaji. Hebu soma.
Halijanitia kitu kwa sababu wewe haujaelewa.
Soma Warumi, sawa, tutaelewa polepole.
Warumi 7 ngapi?
14.
Ukifika kwa Biblia niachie mimi nikufunze. Ukifika kwa Qur'ani wewe nifunze. Vile unajua.
Sawa, nataka unifunze hapo.
Sasa umesoma ni 7:14.
7:14 Rumi.
Inasema hivi. Kwa maana twajua ya kuwa Torati asili yake ni ya rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini.
Nani anazungumza hapo?
Nani huyo?
Huyu ni Paulo.
Ni Paulo.
Anasema yeye ni mtu wa wapi?
Inategemea alikuwa anaongea kwa station gani. Unafaa kuelewa neno la Mungu. Ndio nimekuambia neno la Mungu, hili neno ni fumbo.
Ni sawa.
Unahitaji kuongozwa na Roho wa Mungu ndio upate kufumbua.
Ni sawa.
Lakini ukienda wewe unakuja Biblia unasoma unatafuta maneno hapa yale ambayo hafai, alafu unakuja kupiga. Neno la Mungu ni moto. Na uwezi sisi tumia neno la Mungu, tunatumia neno la Mungu kama silaha ili kumpiga shetani, si kumpiga mwanadamu. Sasa hii unanifunulia hapa ili unipige. Hiyo ni makosa. Neno la Mungu hili, neno la Mungu ni moto ulao. Tunatumia hii kama silaha ili ya kumpiga shetani, si kumpiga mwanadamu. Lakini wewe ukikuja kufunua hii, unafunua yako unanifunza ingine. Ukifunua hiyo unatafuta mahali ambapo ile inapiga mtu. Lakini hili neno mimi situmii neno kupiga.
Juma unaongea sana.
Siongei sana, jaribu kufunza ili uelewe.
Sawa. Andiko halijaisha, unanifunza.
Nakufunza ndio nimekuambia nikifika kwa Biblia niachie mimi nikufunze.
Andiko Paulo anasema sawa, pole pole basi ndio nikupe maiki.
Ndio nakufunza.
Paulo anasema yeye ni mtu wa wapi?
Yeye ni mtu wa mwilini.
Haya, sasa tunamalizia.
Namalizia.
Sasa nafurahi kusikia Paulo ni mtu wa mwilini na Ramadhani ni mtu wa mwilini, lakini Juma ni mtu wa rohoni.
Inategemea alikuwa anaongea kwa station gani, alikuwa anaeleza. Neno la Mungu hauwezi soma mstari mmoja unasema nimeelewa nakimbia. Lazima usome uelewe inamaanisha nini. Ndio ndipo nikakufunza kuna mambo mengine bila kuwa kwa roho. Qurani na Biblia iko tofauti sana. Qurani mnaisoma direct vile imeandikwa, lakini neno la Mungu lazima tutafsiri. Ndio na Kristo leo alipokuwa anafunza pale, alipokuwa anafunza, alipokuwa katika kongamano, wale mafarisayo walikuwa wanamsumbua, alikuwa anatumia mafumbo. Kwanza alikuwa anatumia, lakini akifika katika wanafunzi wake anawaambia vile nitakana direct, anawafunulia ili wapate kuelewa. Sasa hili neno liandiko, wewe utakuja kusoma yako unasema, unakuja kusoma unasema Yesu ni mwana Yusufu. Na Yesu mwenyewe anasema yeye alipaa kutoka mbinguni akashuka. Kulingana according to what? Naona hasa nyinyi mnasoma direct. Naona hauwezi ukaelewa. Hasa umefunua hii ukaniambia nisome, unasema ati Paulo anasema yeye ni wa mwilini. Kuna vile inamaanisha maana yake, unafaa uniachie mimi nikufunze.
Haya, nini maana Paulo ni wa mwilini?
Ndio hasa yeye tungesoma tungaanzia juu, tuone alikuwa anaongelea nini. Ndipo nikuelewe. Lakini wewe soma mstari mmoja unarukia tu unaenda. Hapana. Hauwezi hata watu wakiongea amefika katikati alafu unaenda unakaa unaanza.
Sasa njoo huku, maiki iko huku.
Ni lazima. Oh. Hata bila mic hiyo tunasikia tu. Sisi tukiwa hapa hao ni wengi wanashuhudia, sisi lazima mic.
Nataka mtazamaji pia aweze kusikiliza maneno haya.
Sasa unasikia? Sasa ukiniambia hivyo itakuwa ngumu. Lazima kwanza ningaanzia kwanza juu tusikie anasema nini pole pole.
Lakini ukikuja ukianzia katikati for example unapata watu wanapiga story. Haujui alikuwa anaongelea nini. Alafu unaingilia hapo hujui. Ni lazima kwanza wakuambie tulikuwa tumeanzia hapa tumefika hapa. Sasa hili neno la Mungu lazima ndo tufike hapa. Paulo anasema yeye alikuwa yeye ni wa mwili. Tungaanzia kwanza juu.
Hivi kwa mfano Bwana Juma, maana unazungumza sana na kuachia uzungumze. Wakati mnasoma John 3:16, for God so loved the world, huwa mnaanzia wapi na mnaisha wapi?
Si, inamaanisha sasa ile ilifika koma iliishia pale.
Huwa mnasoma verse ngapi ili utoe somo hapo?
Gani?
John 3:16.
Ndio nimekuambia useme tunasoma. Nimekuambia ukifika mambo ya Mungu ya Biblia niachie. Ya Qur'ani wewe nifunze Biblia.
Ah, sawa, asante. Sasa nikuachie.
Lakini nikuelewe.
Walawi 16:4 inasemaje? Ili tumalizie hapo.
Nasemaje?
Naomba unisome.
Sema.
Wewe ndio uko na Biblia sasa.
Si umesoma sema.
Unajua nagusia vile vitu ambavyo umejaribu kugusia gusia kwamba wewe huwezi kuabudu ukiwa umefunika kichwa, mimi niko na kofia.
Si hivyo. Kwa hii saidii. Mungu ako kila mahali. Hata nikisema hapa niabudu Mungu ananisikia.
Njoo huku, njoo huku, mic iko huku.
Si lazima nipige magoti. Naweza kuwa napiga magoti nafanya hivi na mimi kumbe mimi ni mchafu. Mungu ako kila mahali. Na akasema kwamba itafika wakati muabudu katika ukisoma Yohana 4. Anasema kwamba itafika wakati hataenda kumwabudu katika mlima kumtafuta wapi? Tutamwabudu katika roho na kweli. Kumaanisha tunaweza muabudu Mungu mahali popote. Hata nikisema hapa nikimwabudu Mungu ananisikia. Hata nikisimama hivi.
Njoo, njoo huku.
Si lazima nipeleke hiki kichwa changu chini hivi ndio nikwe. Hapana. Hata nikiwa nimesema hivi naweza muabudu Mungu ananisikia. Hata nikiwa natembea naweza muabudu Mungu nikitembea.
Jamaa, unafanya kamera yangu inapata shida.
Kama haina shida. Nasikia ndugu yangu. Sasa mimi kuabudu si lazima. Si na hakuna mahali.
Sawa, sawa. Naomba tusome Walawi 16:4 ili tuweze kwenda katika mambo mengine. Nikuachie na wewe biashara yako. Na mimi nakwambia pia Mwenyezi Mungu azidishe hii biashara iwe kubwa kabisa.
Amen, na hiyo hivyo. Unasema Walawi ngapi?
16:4.
Mambo ya Walawi ngapi? 16. 16 inasema hivi. Biblia yangu najaribu kutafuta, naona ni ndogo, naona maneno yanakuwa kidogo, macho yangu inakuwa na shida. Inasema hivi ile.
Soma kwa roho wewe.
Inasema hivi.
Sawa, sawa, tuendelee.
Sasa unakuja unanienjoy.
Sawa.
Unajua nikisoma ukinikejeli, hatujakuja hapa kukejeliana.
Sikukejeli, soma. Soma, soma.
Tumekuja kujifunza neno.
Sawa, soma.
Si ndio?
Unajua ni vile Biblia inasema roho atawapasha.
Ngoja kwanza, mimi sijakuja, mimi siko hapa kwa sababu ya kuentertain watu. Sijakuja hapa kuentertain. Na hujanileta hapa kuentertain na hujanipatia hii ni kuentertain. Hili ni neno mimi siwezi cheza nayo na najua.
Naomba usome andiko.
Naheshimu ne? Ngapi 4, si ndio? Inasema hivi. Ataivaa na kondoo mume.
Soma vizuri.
Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani. Atakuwa na zile suruali za lile kanzu.
Za kitani.
Wacha nianze ile hiyo. Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani.
Kama hii.
Oh, unasoma yenye uko nayo hiyo sasa.
Kanzu, hii ni kanzu na hii ni jaketi. Tuendelee.
Sasa una maneno. Okay, jina mna gani? Sasa unasema hii wanaongelea hiyo sasa. Ndio hii sasa. Sasa tukaanzia juu ndio tuelewe. Unaona sasa tukianzia hapa.
Yangu lazima uanze juu, ya kwako huwa ianze juu.
Tutaelewa. Maana hapa hapana, tukaanzia juu ndio tuone wanaongelea nini. Ngoja nikisoma hapa mimi sitaelewa anasema nini. Lazima nianzie hapa.
Hiyo imeanza 4.
Bwana asema na Musa, unaona? Wewe naanzia hapo sasa ndio tukaelewa. Lakini wacha nisome tu vile anataka. Wacha nisome kwa vile anataka. Haya. Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani, atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake. Atafungwa ule mshipi wa kitani, naye atavaa ile kofia ya kitani. Hayo ndiyo mavazi matakatifu, naye ataoga mwili wake majini.
Inatosha.
Oh, sasa unaangalia yako.
Kwa hivyo
Nasoma swali.
sasa swali simple tu. Roho akusaidie utakavyotafsiri wewe ili uelewe.
Ili nielewe. Sasa nafaa tuelewe haya maneno.
Hilo andiko, subiri, subiri kwanza. Haya maneno tuliyoyasoma Aliyekuwa anaelezewa kimavazi ni mimi na wewe hapo, sawa? Aliyevaa kimaandiko ni nani? Mimi na kati ya mimi na wewe?
Hapana, hapo Yesu nimekwambia tusome juu. Haya ni maneno Mungu alikuwa anazungumzia nani? Musa afanye hivyo. Si ni kweli?
Leo ni Haruni, hata sio Musa.
Hata kama ni Haruni alikuwa anaambiwa, si wewe.
Afanye nini?
Ndio nimekuambia mimi hauwezi kusema maswali kwa lazima mimi nisome polepole hapa.
Alikuwa anaambiwa afanye nini?
Haya wewe ndio unajua nifunze sasa hiyo. Kwa sababu wewe ndio umesoma hiyo. Mimi ningekufunza kulingana vile nimesoma. Lakini ukiniambia hivyo nifanye nini kisijui.
Asante, asante sana, nashukuru Bwana Juma kwa muda wako. Nafurahi sana kwa kujadiliana na wewe na kwa njia nzuri tumesoma maandiko. Nafikiri sijakuudhi.
Hakuna asiwezi kudika maana naelewa. Na hata mimi ningependa kabla hujaenda pia mimi nikufunze. Dakika mbili nifunue maandiko ya kuthibitisha.
Utanifunza, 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 lakini kwa ajili ya muda, unajua Waislamu wamefunga na sasa hivi wakati wa kufuturu pia umekaribia.
Oh. Hata ukifunga kulingana na maandiko inasema kwamba ukiwa umefunga si lazima nijue umefunga.
Lakini Yesu tunajua alifunga.
Mtu ngoja, mtu hata ukifunga si lazima uniambie nimefunga. Usijionyeshe umefunga. Hata ufai kuniambia mtu nimefunga.
Sijionyeshi.
Hiyo ni siri yako na Mungu.
Ni siri. Kumbukumbu 9:9. Kumbukumbu la Torati 9:9.
Hiyo hata mimi nitakupatia maandiko script.
Nipe Kumbukumbu 9:9.
Nitakupatia Mathayo 6.
Ni sawa.
Mathayo 6.
9:9 Kumbukumbu inasemaje?
Mfungapo msifanye nini?
Msiwe kama wanafiki.
Mzee kama wanafiki, wakati ukifunga hata wakati mwingine hata mimi nikisema nafunga naweza kata nipitishe masaa.
Wanafiki Yesu amewaelezea hapo, kazi yao ni kujionyesha, hawajipaki mafuta, wanakaa kama yani wamenyong'onyea.
Wanatembea akisema nimefunga. Nimefunga.
Sasa mimi sijakuja kujisifu kama tumefunga.
Sawa. Sasa kuna swali ulikuwa unauliza pale ndugu yangu mdogo. Lakini ulikuwa unajaribu kumlemea sana. Ukimwambia Mungu hakuwa na mwana.
Huko tumeshatoka.
Mmetoka lakini unajua mmetoka
Mungu, kwani subiri kwanza, subiri. Mungu anazaa?
Ndio nilikuwa nataka kupatia andiko.
Sijibu swali. Mungu anazaa?
Nataka kupatia andiko.
Mungu anazaa?
Hata mimi ni mwana wa Mungu.
Mungu anazaa?
Ni ukweli. Mungu akisema yeye ni mwana wake inamaanisha alizaa.
Swali langu simple.
Ni kulingana na andiko inamaanisha alizaa. Kulingana na andiko. Kulingana na andiko John 3:16. Jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa pekee ili yote aminie apate uzima milele. Alimtoa mwana, alitoa wapi huyo mwana, alimtoa wapi?
9:9 kwanza. Kumbukumbu.
Andiko kwa tumetaka tumeelewana sasa.
We, tangu saa ile umesomewa andiko la roho, umeshikwa na roho.
Hapana, nakuuliza aya na hapa.
Subiri kwanza.
Ni ukweli kama hujaenda.
9:9 Kumbukumbu. 9:9 Kumbukumbu.
Oh, kumbukumbu. Nilikuwa nataka kusomea Yohana hata mimi muelewe. Unajua kuna mambo wewe unachagua yako na mimi nisome yangu pia tupate hatubishani.
Utanisomea? Si mimi nakujibu, si mimi nakujibu.
Nataka hata mimi usikie ndio hii. Ndio hii hapa Yohana 14 kabla tujaenda hapa.
Tunaongea kuhusu nini?
Naongelea kuhusu Yesu Kristo ni mwana wa Mungu.
Huko nani amesema? Unajua huko tushatoka kitambo.
Tumetoka lakini hiyo nataka tuelewane. Tuko pamoja. Unakubali Yesu Kristo ni mwana wa Mungu?
Tuulize maandiko, sawa?
Tuulize maandiko ndio hii sasa, maandiko ndio hii. Ndio hii. Na mimi namwamini, mimi namwamini Yesu Kristo 100%, 100 kwa 100.
Tumuulize Yesu. Tumuulize Yesu mwenyewe. Ngoja, subiri.
Ninamwamini yeye, ni mwokozi wa maisha yangu, namwamini. Na nikitaka chochote mimi namuomba na ananifanyia.
Nataka ona, sikiliza, nisikilize. Nisikilize.
Acha nisome kitabu ndio hii, acha nisome kitabu.
Nisikilize. Mimi na wewe natakiwa tuulize maandiko. Kama Yesu akijibu mwenyewe tutakubaliana naye, si ni sawa?
Haina shida. Wacha ndio hii sasa tuone.
Tumuulize Yesu. Yesu ni mwana wa nani, sawa?
Tumuulize namna gani? Yeye ni neno tayari.
Wewe unataka kuthibitisha Yesu ni mwana wa Mungu, sawa?
Anataka kuthibitisha.
Kwa maneno ya nani? Kwa maneno ya Yesu mwenyewe, eh?
Kwa maneno yake mwenyewe.
Haya, soma.
Kabla hapo wacha tuanzie 14 pia unipea muda maana nimekupea muda. Tumezoea tunachagua ile maneno. Nachagua ile maneno.
Tatizo unaongea sana kama pasta.
Si sana ndugu zetu Waislamu wamezoea wanachagua maneno fulani wanakuja kupiga nao Wakristo.
Soma andiko.
Maneno wanayasoma pasipo kuelewa, pasipo kuyafahamu yanamaanisha nini.
Tatizo dakika 20 zinaisha hujasoma andiko.
Hayana shida hiyo kusikia hata ni kada ya 10 na mtu asielewa haitanisaidia. Inasema hivi. Yohana 14 kuanzia mstari wa kwanza. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu. Niaminini na mimi. Kwa hiyo ni Yesu mwenyewe anaongea maneno haya. Tunamwamini Mungu na yeye pia tumwamini. Nyinyi wakati hujafika hapo, unamwamini Yesu Kristo.
Namwamini
Unamwamini kama nani?
kama mtume.
Yesu si mtume.
Ah? Ni nani?
Yesu si mtume.
Ya?
Yesu si mtume.
Hebu subiri. Waebrania 3:1 inasemaje? Yesu ni mtume ama si mtume?
Nakwambia Yesu sio nabii na sio mtume.
Fungua andiko. Fungua andiko basi.
Sasa nataka nimalizie kwanza hii kwanza. Kulingana na maandiko. Nataka tumalize hii.
Subiri, tunaenda polepole.
Ndio ni sawa, hatuwezi kuvuka huko.
Na wewe,
Mimi nakufunza hapa. Mimi ndo nimefunua hapa, nikimaliza nitaenda kwa ile yako. Kudhibitisha maandiko yangu. Kama nani ni nani.
nyumbani mwa baba yangu kuna makao mengi.
Hiyo sasa acha nimalize. Nyumbani mwa baba yangu mna makao mengi. Kama sivyo, anasema baba yake. Hasa hapo
Haja specify ni baba yupi.
ule muumba nchi na mbingu.
Hajasema hapo ni yeye.
Si nimekwambia?
Unajua nini? Sikiliza, unajua mimi siongezi neno na sipunguzi neno.
Na
Naenda na utaratibu huo. Alisema usiongeze wala usipunguze.
usipunguze.
Sawa?
Ni sawa.
Wewe ukipata neno baba, Yesu ana baba wengi. Ukisoma Mathayo 1:1 inasema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu.
Amen.
Unaona? Vile vile Yesu anasema yeye ni mwana wa Adamu. Ni kweli si kweli?
Ni sawa, ni sawa. Kudhibitisha maandiko kwa kwamba yeye anasema baba yake nani? Ukitaka kujua anaongelea baba mgani, tunakuja kitabu cha Yohana 3:16. Inasema jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee. Kudhibitisha yeye anaongelea baba mgani? Hasa anaongelea yule baba muumba nchi na mbingu. Yeye ndio baba ya aliyemtuma. Tumeelewana hapa ndugu yangu?
Umesema Yesu sio mtume, sawa?
Tumeelewana kufikia hapo baba?
Subiri, unajua unanichanganya wewe.
Wewe pia ukubali ya huyu.
Wewe lazima ukubali yangu, mimi sitakubali yako.
Tunaenda, unajua yeye Subiri kidogo, njoo hapa, njoo huku kama unataka kuzungumza.
Ukubali ya huyu ya kwamba amesema baba.
Kuja tunakuja hapa ndugu.
Njoo huku. Unajua bwana Juma, wakati tunaenda na tumuulize Yesu, hebu twende Yohana 1:48.
Anasikia kwa sana kama Oh. Ni kabla tujaenda huko
Tusimuulize kwanza ndugu yangu.
Wewe umenipeleka 3:16.
kwanza.
Sasa wewe ulisema tusianze hapo. Mimi tuanze juu kidogo. Si ulisema hivyo?
Ndio, lakini ngoja kwanza, ni kabla nataka tukubaliane.
Subiri, nilipotoa andiko langu si ulisema ni vizuri tuanze nyuma kidogo.
Ni sawa, ni sawa.
Twende 1:48.
Lakini kabla mimi sijaenda huko nataka tukubaliane.
Hasa Juma anakuwa mbishi.
Umeniuliza swali, ngoja kwanza. Ngoja si neno la Mungu si bishara, lakini kulingana na maandiko inasema hivi.
Juma anakuwa mbishi. Basi soma andiko, soma andiko.
Andiko nataka tukubaliane.
Ndugu yangu kuna pale lazima ifike.
Soma andiko.
Lazima kwanza ukubali.
Kubali.
Ukubali Yesu Kristo.
Huwezi kulazimisha mtu dini.
Na sasa wewe
Sikiliza.
Dini ni neno.
asikuja kulazimisha.
Sikiliza. Wewe huna mic, nyamaza.
Inasikika.
Hii ni neno.
Juma, nataka hivi tusome maandiko, wala usitetee andiko, acha andiko likutetee.
Na sisi tetea, lazima nitetee kulingana neno.
Andiko nani anatetea mwingine?
Neno ndio nimekuambia kwanza, lazima tukubaliane kwanza.
Ni andiko ama ni wewe?
Umeniuliza swali, si ndio? Nimekupatia jibu, ile jibu umeridhika na hilo jibu langu.
Wewe umenisomea nusu na mimi nataka nianze huko nyuma vile ulisema.
Si nusu, si mimi nimekumalizia kudhibitisha kwamba
Wewe Juma unajifunga na maneno yako.
na zilikuwa siku najibu.
Ulisema Waislamu wanachukua neno moja wanapiga Wakristo. Mimi sitaki neno moja. Nataka turudi nyuma kwa Yesu mwenyewe.
Ndio tunarudi huko nyuma na hata hapa mahali tuko hapa ni Yesu mwenyewe anazungumza.
Aya, 1:48 Yohana.
Tayari.
Juma utasoma ama utaki? Ili unajua tukielewana.
Pale hii hata ukikataa.
We bro, kidogo tuheshimiane.
Wacha nikuje hapo. Basi tuwe katika
Kuja hapa, kuja hapa. Kuja hapa. Na mimi sitakubali kusoma.
Juma kidogo, unajua tusifanye kama ushabiki.
Sawa.
Hatuwezi shabiki.
Subiri, subiri.
Ni ndugu yangu huyu namjua.
Mimi sitaki muda uende sana.
Unaonga mimi naona.
Huyu ndugu yangu namjua.
Tupoteze muda. Wewe kwanza, wewe subiri kwanza. Wewe umekuja, hebu salimia watu kwanza na utuambie jina lako na dini yako.
Mimi ni Olo, ni Mkristo.
Ni Mkristo? Asante. Sasa ngoja kidogo, kuna andiko hapa linasomwa 1:48 Yohana
Haya.
Mmoja Yohana.
1:48.
Kabla hajasoma tumeelewana ile kwanza. Mimi siwezi
Juma amekuwa mbishi.
Soma, soma.
kubaliana wewe ikiwa unakataa yangu
Sasa
Soma.
nimekuambia.
huyu unajua mimi sijakataa.
Soma neno itutetee.
Hebu soma hiyo. Soma soma.
Ngoja Olo akusomee.
Gani?
Yohana 1:48. Tumuulize Yesu, Yesu ni mwana wa nani? Unajua hili swali, Yesu mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, hata akiwa duniani aliulizwa.
Unakubali? Lakini unakubaliana nayo?
Si tumuulize Yesu. Tumuulize Yesu.
Wewe umechagua pale hautaelewa mahali ulikuwa unazungumza.
Yangu. Wacha tusome ili sorry, Yohana.
Aya, soma. Yohana ni huko.
Yohana ngapi?
1:48.
Moja. Naona hapa kuna moja. Oh. Imejificha hapa. 1 40 48. Shida ni macho kidogo. Hii ni 40 na
Hii ni 43.
3 na 8.
Hii hapa.
Hii 40 na hii ni 6.
8.
Hii ni 8. Hey. Nadhani Nathanieli
Ona, hebu mtu hapa msimame pale. Au msimame huko. Mko tayari mmoja mkaa hapo mnafungia.
akamwambia
Ngoja kwanza. Njoo usikilize andiko.
Mimi sitasikiliza sasa.
Ha?
Sitasikiliza. Mimi sijadiliana ninyi neno na siwezi bishana kwa neno.
Si tulikuwa tunaongea.
Hapana.
Basi tulia hapo.
Ndio nimekuambia.
Wacha Yesu ajibu sasa, wewe tulia.
Nathanieli akamwambia, umepataje kunitambua? Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakupata ulipokuwa chini ya mitini nilikuona. Ni hivyo? Nilikuona. Nathanieli akamjibu, Rabi, wewe u mwana wa Mungu?
Tunasikia Yesu anaulizwa, wewe ni nani?
Wewe u mwana wa Mungu?
Anatakiwa kujibu swali hilo ni nani?
Yesu.
Tuendelee.
Ndiwe mfalme wa Israeli? Yesu akajibu
Yesu akajibu, sikiliza Juma, mtu mwenye roho, sikiliza.
akamwambia, kwa sababu
Ha? Akafanyaje? Aha.
nilikuambia nilikuona chini ya mti. Waumini waamini, utaona mambo makubwa kuliko haya.
Waamini. Aha. Aha. Kuliko ndio. Aha. Nani anaongea?
Yesu akamwambia, amini amini nawaambia, mtaziona mbingu
Tuendelee. Mbingu funguka ndio.
zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya.
Ona mkuje mmoja hapo mmezuia biashara. Yaani hebu ngoja.
Unaharibu andiko.
Sawa, ni mali yake ya kazi.
Hapo unajua
Andiko ni mali yake ya kazi.
Juma ni mjanja sana.
si mjanja,
Si mjanja, usitaje mtu mjanja.
Anajua andiko, anajua. Sawa.
hatuwezi kataa, lakini unajua
Subiri. Mbona andiko?
Nasoma
hapa
Kama unaheshimu andiko, angemaliza andiko.
na simu
Wacha amalize andiko.
unajua
na simu nimeheshimu na
Subiri. Wacha andiko liishe.
tusonga hapa basi, tafadhali tusonga hapa.
songe.
Wacha andiko liishe.
Alafu nasogea ndugu zangu tu.
Juma nishakujua. Juma hata Juma.
Hapa tusogee tu hapo.
Ni vizuri, ni
Sawa, hakuna shida, andiko litaisha tu. Wananchi sikilizeni.
Mimi sijakataa neno.
Subiri wewe.
Akamwambia, amini amini nawaambia, mtaziona mbingu zikifunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu.
Nani anaongea?
Yesu.
Mwana wa Adamu ni nani?
Mwana wa Adamu.
Ni nani?
Anaongea yeye Yesu.
Kwa hivyo mwana wa Adamu ni nani?
Ni Yesu.
Barikiwe sana. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, nafikiri tumeweza kujifunza mengi.
Sasa ningejua umemaliza hivyo singesoma.
Subiri kidogo. Subiri. Subiri kwanza. Subiri kwanza.
Ningejua ungemaliza kwa staili yako
Subiri, tulia kidogo. Tulia kidogo.
Mimi nimejua hivyo.
singesoma.
Tunasikia nimejua kawaida.
Ndio maana Juma anakuwa mkali kwa sababu alijua Yesu.
Hajakuwa mkali juu kama tumekuwa wawili.
Subiri. Haya.
Juma amekuwa mkali, nikawa mpole.
Tunamaliza. Subiri.
Hujakataa upole wangu.
Haya, sawa.
Sasa Juma umekuwa mkali.
Tunaishia hapa. Subiri basi, olo. Sisi tunaishia hapo kwa sababu tumeshakubaliana kwamba mwana wa Adam ni Yesu.
Hatujakubaliana.
Hatuwezi kubaliana.
Ni Yesu na
Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, mpaka siku nyingine inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ni vizuri kama unaweza kuja na
Dini ilokuja kuleta aman, kuwafunza waja wawe na iman.
Dini ilokuja kuleta amani, kuwafunza waja wawe na iman,
Wapate faulu hapa dunia na akhera pia, wangie pepon na akhera pia, wangie pepon. Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Tumwa Tusia sote Islam, kweli katwambia tupende salam.
Tumwakatusia sote Islam, kweli katwambia tupende salam.
Haki kuinua kwa wote kiram, bila kubagua hilo ni haram, bila kubagua hilo ni haram.
Allah, Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Ujumbe wa dini ya Uislam ni kuwa nasihi wote madhalim.
Ujumbe wa dini ya Uislam ni kuwa nasihi wote madhalim.
Waache dhuluma, kesho ni dhalam, siku ya Kiyama watajilaum, siku ya Kiyama watajilaum.